على حسن استماعكم. السلام عليكم ورحمة الله.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Ama baada ya utangulizi wa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kupeleka ziada za rahma kwa kiongozi wa umma mtukufu wa daraja, na si mwingine ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Nimesimama kwa ajili ya kutekeleza amri ya mwalimu wangu, shekhe wangu Shekhe Timam Abul Hasan. Amenijia jukumu kubwa la kumweleza bwana mkubwa, kwa maana khalifa wa Waislamu, thani khulafai rashidin, lakini pia ni thani afdali hadhihi al-ummati ba'da nabiyiha. Tunajua sote kwamba mtukufu wa viumbe wote ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na katika umma huu hakuna mtu bora kumshinda mtume baada yake yeye anafuata ni Abu Bakri. Katika umma huu mtu bora baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni Abu Bakri, na mtu bora baada ya Abu Bakri ni huyo ambaye nimetumwa kumueleza.
Namkusudia Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Ndugu zangu Waislamu, tukae kwa utulivu na ukimya kwa dakika 3 au 5 ambaye shekhe amezisema, tumueleze bwana huyu ili tujifunze kitu. Masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam walikuwa ni binadamu wa kawaida, lakini hao binadamu wana utofauti kidogo na sisi. Utofauti huu ulipatikana walipoyashika yale ambayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amekuja nayo, lakini kabla hawajayashika hayo walikuwa ni wabaya kuliko sisi. Umar huyu kabla ya Uislamu na baada ya Uislamu ni watu wawili tofauti, japokuwa ni mtu mmoja. Jina lake anaitwa Umar ibn al-Khattab al-Qurashi al-Adawi Abu Hafsi thani al-Khulafai ar-Rashidin. Jina lake halisi ni Umar ibn al-Khattab, kabila lake ni Mquraishi, ni kabila lile lile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukoo wake ni Bani Adawi. Kunia yake aliyopewa na Mtume ni Abu Hafsi. Cheo chake ni thani al-Khulafai ar-Rashidin, ni wa pili wa makhalifa waongofu, yani wale watu bora waliotawala dunia baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kana safira Quraish fil jahiliya, kabla hajawa Muislamu alikuwa kazi yake ni barozi wa Makuraishi. Wote tunajua cheo cha ubarozi. Wa kana awwala albithati shadidan ala almuslimin, na alikuwa bwana huyu kabla hajapewa mtume utume, yeye alikuwa ni mtu mkali mno anayewachukia Waislamu. Kama kuna mtu alikuwa anawachukia Waislamu, basi yeye alizidi. Thumma aslama, kisha baadaye Mungu akajalia yeye akasilimu. Fakana islamuhu fathan alaihim, ikawa ule Uislamu wake yeye ndiyo ufunguzi na ushindi kwa hao Waislamu ambaye alikuwa anawachukia.
Wa farajan lahum min adhiqi, ikawa ndiyo faraja ya Waislamu kuepukana na dhiki. Watoto nyamazeni. Qala Abdullah ibn Mas'ud, amesema Abdallah mtoto wa Mas'udi akishuhudia haya ninayoyasema, ma kunna naqdiru an nusallia inda alka'bati hatta aslama Umar, hatukuwa sisi tuna uwezo na ujasiri wa kwenda Kaaba kuswali, japokuwa tuko na Mtume, tulikuwa hatuna ujasiri huo wa kusimama pale Kaaba kuswali mpaka akasilimu Umar, ndio tukapata ujasiri huo. Wakana islamuhu, na ulikuwa Uislamu wake baada 40 rajulan, baada ya kuwa kabla yake washaslimu watu 40. Wa 11 mraa, watu 40 wanamume na wanawake 11, ukijumlisha wanapata 51. Alisilimu Umar huyu mwaka wa 6 tokea mtume apewe utume, ndio alikuja kusilimu. Na ilipotokea Waislamu kuamrishwa kuhama kuhamia Madina, watu wakahama kwa siri, kila mtu anaogopa asizuiliwe kuhama. Yeye wahajara jahran, akahama waziwazi na kutangaza kabisa, ala ayuni Quraishi, mbele ya Makuraishi, anayeweza kunizuia anifuate. Wa hadhara almashahida kullaha, na amehudhuria vita vyote na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama tunavyojua maisha ya Mtume Madina yalikuwa ni maisha ya vita. Maisha ya Maka yalikuwa ni maisha ya uhasama, akipambana kwenye dawa, akizuiliwa kuuza na kununua. Maisha ya Madina ilikuwa maisha ya vita. Huyo Umar alihudhuria vita vyote na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hajawahi kubaki nyuma kwenye vita. Buya bil khilafa, alipokufa Mtume na Abu Bakri, huyo Umar akachaguliwa kuwa khalifa. Yauma wafati Abi Bakri Siddiq radhiyallahu anhu, ilikuwa mwaka 13. Wa fi ayamihi, na katika masiku yake huyo Umar ya utawala, tamma fathu Shami, ndio Waislamu walipata ushindi wa kuichukua Shamu. Shamu ikaingia mikononi mwa Waislamu. Asiyejua Shamu hivi leo ni nchi ya Jordan, imekatwa Shamu, ni nchi ya Syria, ni nchi ya Lebanon na nchi ya Filistini, Palestina ambayo leo inasumbuliwa na Mayahudi. Wala Iraq, na Umar kwenye zama zake alifanikiwa kuichukua Iraki, na Iraki pia ikanyenyekea chini ya dola yake na wakaingia kwenye Uislamu. Wafutihatil Quds, na zama zake ilifunguliwa Quds wal Madain, na miji mingine ikiwemo Madain, wa Misra, na Misri hii ambayo unaisikia duniani inavuma kielimu, wal Jazira, na kisiwa cha Waarabu chote kiliingia mikononi mwa Umar kwenye utawala wake. Kisiwa cha Waarabu leo ukitaja ni nchi saba: Kuwait, Saudia, Oman, Katari na zingine Bahrain. Hizi ni nchi ambazo zipo ndani ya kisiwa cha Waarabu, na Yemen pia ikiwemo, na Dubai ambaye ni Abu Dhabi na zingine. Kwa hiyo Umar katika zama zake zimenyenyekea hizi, hata qila, mpaka pakasemwa intasaba fi muddatihi 12,000 mimbari fil Islam, katika utawala wake zilisimama mimbari 12,000 zikimlingania Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya hapo Umar ustushhida, alifariki sanata 23 hijriyan, alikufa mwaka 23 Hijiria, baada an ta'anahu Abu Lu'lu'a, baada ya kuchomwa upanga na Abu Lu'lu'a al-Majusi fi khasiratihi, alimchoma upanga kwenye kiuno chake. Wa huwa yusalli salata subhi, akiwa Umar anasalisha waumini sala ya subhi, akaviziwa na Abu Lu'lu'a akamchoma upanga kwenye sala. Alikuwa mtu mwema, alifanya uadilifu ulimwenguni kiasi ambacho katika hadithi na riwaya imekuja Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu alikuwa akiwakuta masahaba wamekaa vijiweni wanapiga stori, anawaambia aksiru dhikra Umar, kithirisheni kumtaja Umar. Wale masahaba wakawa wanamwambia Tunamtajaje Umar wakati sisi tumeamua tukithirishe kumtaja Allah? Yeye akawa anawaambia neno hili, in dhakartum Umara, mkimtaja Umar dhakartumul adla, mtakuwa mmeutaja uadilifu. Wa in dhakartumul adla dhakartumullaha, na mkiutaja uadilifu ndo mshamtaja Allah. Fa inna Allaha min asma'ihi al-adlu, hakika ya Allah miongoni mwa majina yake ni uadilifu. Basi Umar alifariki mwaka huo tulioutaja akiwa anasalisha kama tulivyosema sala ya subuhi, na yeye umri wake mwenyewe akiwa na umri ule ule aliyokufia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtu ukimuuliza Mtume alikufa na umri gani, ataujua Mtume alikufa na miaka 63, Abu Bakri alikufa na miaka 63, na Umar alikufa na miaka 63, na Ali ibn Abi Talib alikufa na miaka 63, isipokuwa Uthman alikufa na miaka 82. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
هل سمعت ما حدث البارحة يا ابن الخطاب؟
Je, umesikia kilichotokea jana wewe mtoto wa Khattab?
لا.
Hapana.
إن محمدا قد أمر جماعة من أصحابه أن يهاجروا إلى الحبشة مع جعفر بن أبي طالب وقد فعلوا.
Hakika Muhammad amekiamrisha kikundi kihame kuhamia Ethiopia pamoja na Jafar bin Abi Talib, na tayari wameshahama.
عدد الذين هاجروا مع جعفر.
Nihesabie waliohama pamoja na Jafar.
هاجر فلان وفلان وفلان.
Imehama fulani na fulani na fulani.
قلت لي إن فلانا وفلانا وغيرهما هاجروا مع جعفر، لا خير في الحياة بعد فراقهم. إن محمدا أفسد علينا عيشنا وفرق جماعتنا وجاءنا بدين جديد سبب بيننا عداوة.
Umeniambia mimi kwamba fulani na fulani na wengine wa hao wasiokuwa hao wamehama pamoja na Jafar. Hakuna kheri ya maisha baada ya kutengana na hawa. Hakika Muhammad ametenganisha umoja wetu, ametujia na dini mpya ambayo imesababisha kati yetu uadui.
نعم، كل هذا حقا.
Ndiyo, yote hayo ni kweli.
إذا فلا بد من قتله، لا بد من قتله، وبذلك يريح الناس من شره.
Kama ndio hivyo, ni lazima nimuue Muhammad, lazima nimuue, na kwa kufanya hivyo nitawastaresha watu kutokana na shari yake.
هون عليك، هون عليك أبو الخطاب، إن محمدا ورجله بنو عم من بني هاشم وبني أمية، وهؤلاء لن يتركوك تقتله، وإن قتلته فلن يتركوك تمشي على الأرض بعد ذلك.
Tulia, tulia, hakika Muhammad ni mtu ambaye ana ndugu Banu Hashim, Banu Umayya, wote hawa hawatakuacha unamuua, na kama utafanikiwa kumuua basi hautakuwa unatembea katika mgongo wa ardhi.
لا أبالي إن قتلوني بعده، لأني سأكون خلصت مكة من شره ودينه الجديد.
Sitajali iwapo wataniua baada ya kumuua yeye, kwani wakati huo nitakuwa nimeshawastaresha watu kutokana na sharia yake na dini yake mpya.
هل أنت رجل عاقل يا عمر؟
Hivyo Umar ni mtu mwenye akili,
أرجو أن أكون كذلك.
nataraji kuwa nazo.
العاقل يبدأ بشؤون بيته ونفسه قبل أن يدخل بشؤون غيره.
Siku zote mwenye akili huwa anaanza na mambo yanayomhusu, mambo ya nyumbani kwake, kabla ya kuingilia mambo ya wengine.
ماذا ترى؟
Unakusudia nini kwa kauli hiyo?
إنك تعرف ما أعني. إن أخاك فاطمة وزوجها ابن عمك سعيد بن زيد كليهما قد أسلم، فلماذا تقتل محمد؟ اقتلهما بدءا ثم بعد ذلك فكر في قتل محمد.
Wewe unatambua ninachokikusudia. Una dada yako aitwaye Fatima na mume wake Zaid, hawa wote wamesha silimu. Kwa nini unataka kumuua Muhammad? Waue hao kwanza, kisha baada ya hapo tafakari katika sala la kumuua Muhammad. Baada ya kuambiwa maneno hayo, Umar aliona yanaingia akilini, anatafakari na hatimaye anatoka na kuelekea katika nyumba aliyopo dada yake na shemeji yake. Hapo dada yake na shemeji yake wako ndani wakiwa wanasoma kitabu cha Allah tabaraka wa taala.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما
ما هذا الشيء الذي أخفيتماه؟
Ni kitu gani ambacho mmeficha?
لم نخف شيء.
Hatujaficha chochote.
ما هذا الشيء الذي أخفيتماه؟
Ni kitu gani ambacho mmeficha?
إنه لوح فيه آيات من القرآن.
Ni ubao, ndani yake kuna aya za Qur'an.
أعطيني لأنظر ما فيه.
Nipe nione yaliyomo ndani yake.
Innaka kafirun najisun wala yajuzu laka tamassa kitab Allah.
Wewe ni kafiri najisi na haijuzu kwako kukigusa kitabu cha Allah.
يا أخي، لا تلم زوجي على ما قاله، إن القرآن كلام الله وأنت كافر بالله، فلا يجوز لك أن تمسه إلا إذا توضأت وروضت جسمك.
Kaka yangu, usimlaumu mume wangu kwa alichokisema. Qur'an ni kitabu cha Allah na wewe unampinga Allah. Haifai kwako kugusa kitabu cha Allah isipokuwa utakapotawadha na utakapojisafisha.
سأتوضأ وأتنظف ثم أنظر ماذا في هذا اللوح، لا بد أن يكون شيئا غريبا جدا.
Nitatawadha, nitajisafisha, kisha nitaangalia nini kilichomo ndani. Yawezekana ikawa ni kitu cha kigeni sana. Baada ya hapo Umar anaenda kuchukua udhu. Kama tunavyofahamu Uislamu wenyewe ni bado. Sasa udhu wa aina gani atakaochukua? Kwa yawezekana akaanza tu hata miguu, mikono, ala kulli hali maji hayo yaonekane.
الله يهدي أخانا إلى الإسلام.
Huenda Allah akamuongoza kaka yetu katika Uislamu.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Kwa jina la Allah mwingi wa rahma mwenye kurehemu. Ee Muhammad, hatujateremsha kitabu kwako, hatujateremsha Qur'ani kwako ili iwe tabu, isipokuwa ni ukumbusho kwa wanaogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
هذا كلام جميل،
Haya ni maneno mazuri.
هذا ليس بكاذب ولا باطل كما تقول قريش.
Haya si ya batili wala ya uongo kama wasemavyo Makuraishi.
هل كل القرآن الذي جاء به محمد مثل هذا الكلام؟
Je, Qur'ani yote ambayo Muhammad amekuja nayo ni mfano wa maneno haya?
Naam, innahu kalamu.
Ndiyo, hakika hayo ni maneno ya Allah
آمنت بالله.
Kana Muhammad, lakini sio kwa sasa. Hapo Umar baada ya kuona Qur'an kuwa ni kitabu cha ajabu, ndipo anapoenda kwa Muhammad Rasulullah katika Darul Arqam, nyumba ambayo yupo Mtume sallallahu alaihi wasallam, akiwepo na Hamza, wakiwepo na masahaba wengine, anawasomesha dini, na ndipo ambako anapoenda Umar hivi sasa kwa lengo la kwenda kusilimu.
افتحوا الباب، افتحوا الباب، أنا عمر.
Fungueni mlango, mimi ni Umar.
Inna Umar shururu kabila taftahu الباب.
Hakika Umar ni mkorofi, ni mtata sana, msimfungulie mlango.
دعوني أفتح له الباب، فإن كان جاء من الخير فمن الله، وإن كان جاء بشر قتلناه بسيفه الذي أريد أن يقتلنا به.
Acheni mimi nimfungulie. Hamza anasema ikiwa amekuja kwa kheri tutamshukuru Allah, na kama atakuwa amekuja kwa shari basi tutamuua kwa upanga wake ambao anataka kutuua sisi nao.
ماذا جاء بك يا عمر؟
Nini kimekuleta hapa ya Umar?
لا بأس، جاء بخير، إني جئت للإسلام.
Hakuna ubaya wote, mimi nimekuja kwa kheri, mimi nimekuja ili nisilimu.
الله أكبر. أبشروا يا أصحاب محمد، إن ابن الخطاب قد جاء باسمه.
Allah ni mkubwa, furahini yenye wasahaba Muhammad, hakika mtoto wa Khattab amekuja ili asilimu. Na hapo ndipo Umar anaelekea katika Uislamu.
أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أنك رسول الله.
Nashuhudia hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na nashuhudia hakika wewe ni mjumbe wa Allah.
لماذا أنتم مختفون ها هنا؟
خوفا على الكفار.
Kwa nini mmejificha hapa? Kwa sababu ya kuogopa makafiri.
ألسنا على الحق؟
Ila tupo katika haki.
أليس الله يكفينا ويحمينا؟
Hivi ya kuwa Allah anatutosha kutulinda na kutuhami, anatutosha Allah kweli.
فلماذا نختفي؟ اخرجوا بها جميعا نظهر إسلامنا، وويل للكفار إن تعرضوا لنا.
Kwa nini tunajificha? Tutoke kwa pamoja kudhihirisha Uislamu wetu, na ole wao makafiri wapo kama watajitokeza kwa vibaya kwetu. Hapo Waislamu wanatoka wakiwa safu moja, wanadhihirisha Uislamu wao, makafiri wakiwa wanawaona wanavyodhihirisha Uislamu huo.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله
Naam, nilikaa njiani tunaona kwamba makafiri walikuwa wanamwogopa Umar. Kwa hivyo nimekutana nacho hapo. Hapa Umar tayari Uislamu, na baada ya hapo Uislamu ulianza nguvu ila yaumina hadha, mpaka siku ya leo kutana na Muhammad, lakini sio kwa sasa. Hapo Umar baada ya kuona Qur'an kuwa ni kitabu cha ajabu, ndipo anapoenda kwa Muhammad Rasulullah katika Darul Arqam, nyumba ambayo yupo Mtume sallallahu alaihi wasallam, akiwepo na Hamza, wakiwepo na masahaba wengine, anawasomesha dini, na ndipo ambako anapoenda Umar hivi sasa kwa lengo la kwenda kusilimu.
افتحوا الباب، افتحوا الباب، أنا عمر.
Fungueni mlango, mimi ni Umar.
إن عمر شرور قبل لا تفتح له الباب.
Hakika Umar ni mkorofi, ni mtata sana, msimfungulie mlango.
دعوني أفتح له الباب، فإن كان جاء من الخير فمن الله، وإن كان جاء بشر قتلناه بسيفه الذي أريد أن يقتلنا به.
Acheni mimi nimfungulie. Hamza anasema ikiwa amekuja kwa kheri tutamshukuru Allah, na kama atakuwa amekuja kwa shari basi tutamuua kwa upanga wake ambao anataka kutuua sisi nao.
ماذا جاء بك يا عمر؟
Nini kimekuleta hapa ya Umar?
لا بأس، جاء بخير، إني جئت للإسلام.
Hakuna ubaya wote, mimi nimekuja kwa kheri, mimi nimekuja ili nisilimu.
الله أكبر. أبشروا يا أصحاب محمد، إن ابن الخطاب قد جاء باسمه.
Allah ni mkubwa, furahini yenye wasahaba Muhammad, hakika mtoto wa Khattab amekuja ili asilimu. Na hapo ndipo Umar anaelekea katika Uislamu.
أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أنك رسول الله.
Nashuhudia hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na nashuhudia hakika wewe ni mjumbe wa Allah.
لماذا أنتم مختفون ها هنا؟
خوفا على الكفار.
Kwa nini mmejificha hapa? Kwa sababu ya kuogopa makafiri.
ألسنا على الحق؟
Hivi tupo katika haki.
أليس الله يكفينا ويحمينا؟
Hivi ya kuwa Allah anatutosha kutulinda na kutuhami, anatutosha Allah kweli.
ولماذا نختفي؟ اخرجوا بها جميعا نظهر إسلامنا، وويل للكفار إن تعرضوا لنا.
Kwa nini tunajificha? Tutoke kwa pamoja kudhihirisha Uislamu wetu, na ole wao makafiri wapo kama watajitokeza kwa vibaya kwetu. Hapo Waislamu wanatoka wakiwa safu moja, wanadhihirisha Uislamu wao, makafiri wakiwa wanawaona wanavyodhihirisha Uislamu huo.
الله أكبر، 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 الله أكبر.
Naam, nilikaa njiani tunaona kwamba makafiri walikuwa wanamwogopa Umar. Kwa hivyo nimekutana nacho hapo. Hapa Umar tayari Uislamu, na baada ya hapo Uislamu ulianza nguvu ila yaumina hadha, mpaka siku ya leo. Nimuombe jaji wetu kiongozi aje hapa ili aweze kututangazia matokeo, na nyinyi mje msubiri, msiende kuvua mwe hivyo hivyo mpaka atangaze matokeo, na zawadi yenu mje mpewe hapo na mgeni rasmi. Ala kulli hali shughuli yetu tuweze kuimaliza.
Waheshimiwa, tunakuja kuwataja, muda umeenda, tuongee maneno mengi. Mashindano yetu yamekusanya juzuu tatu, juzuu moja, juzuu mbili na juzuu tatu. Tunaanza kutangaza matokeo ya juzuu moja. Utaratibu ukoje kuhusu zawadi? Wanakuja hapa, wanapanda kule, wanakuja kuchukua kwa shehe.
Haya, kwa kuwa MC yupo utajua mwenyewe, mimi na kazi yangu kutaja. Mshindi wa tatu juzu moja. Mshindi wa tatu juzu moja amepata maksi 93, anaitwa Raya Uthman. Takbir! Raya Uthman,
Sorry. Juzu ngapi?
Juzu ya kwanza.
Huyo juzu ya tatu Raya.
Huyu juzu ya tatu. Mambo njaa inauma, kazi ngumu hii. Takbir!
Allahu akbar.
Sheikh Uthman, yeye usipekue hiyo mambo ya. Naam, nimekamata juzu moja. Mshindi wa tatu anaitwa Zainuddin Muhammad. Kiza shekhe. Anaitwa Zainuddin Muhammad.
Zainuddin Mgeni huyu ana zawadi yake 20,000.
93. Takbir!
Allahu akbar.
Takbir!
Allahu akbar.
Mshindi wa pili amepata maksi 98. Jina lake anaitwa Abdu Samad. Hapana, Abdu Sadiqi Salim. Abdu Sadiq Salim.
Zawadi yake 25,000.
Takbir!
Allahu akbar.
Takbir!
Allahu akbar.
Mshindi wa kwanza juzu moja. Mshindi wa kwanza juzu moja anaitwa Hassan Timam Mgomi. Takbir!
Allahu akbar.
Takbir!
Allah.
Allahu akbar.
Al-Qurashi hadha, ما شاء الله، هذا ولدي.
Mashaallah.
أسألكم أن تسألوا الله عز وجل أن يكون هذا الولد من الصالحين إن شاء الله.
Amin. Wa kulluna.
Zawadi yake 30,000.
Takbir!
Amin.
Asante. Jamani, hakushinda kwa ajili ya mtoto wa shekhe. Hapa karatasi hizi hapa.
Na kuongezea kwamba hakutambua kwamba mimi mtoto wangu anashiriki mashindano haya. Ameona jina lake lilivyoitwa hapa, khalas.
Asante sana.
Naam.
Mshindi tunakuja katika upande wa juzuu mbili. Juzuu mbili, mshindi wa tatu anaitwa Athumani Sangali. Athumani Sangali. Takbir.
Allahu akbar.
Hadha Hamza kama shahadtumuhu fi awwal al-amr.
Hamza.
Zawadi yake 35,000.
Takbir.
Allahu akbar.
Tuseme masha Allah.
Ma sha Allah.
Bado sauti ndogo. Masha Allah.
Ma sha
Mshindi wa pili juzuu mbili anaitwa Mahmudu Hamidu. Mahmudu Hamidu.
Mahmud Hamid, zawadi yake
Takbir.
Allah.
40,000.
40,000. Takbir.
Allahu akbar.
Takbir.
Allahu akbar.
Masha Allah.
Wa hadha akhu Fatima. Naam, fi masrahiyatina Umar.
Masha Allah. Mshindi wa kwanza juzu mbili anaitwa Yusra Makame, maksi 98. Takbir.
Allahu akbar.
Takbir.
Allahu akbar.
Masha Allah.
Yusra Makame na zawadi 50,000.
Takbir.
Allahu akbar.
Masha Allah, Masha Allah. Tunaingia juzu tatu. Mshindi wa tatu anaitwa Raya Uthman kwa maksi 93. Takbir.
Allahu akbar.
Raya Uthman, zawadi yake 60,000.
Takbir.
Allahu akbar.
Mshindi wa pili juzu tatu anaitwa Idrisa Makame. Takbir.
Allahu akbar.
Mbona mmenyamaza?
Hadha Umar,
Takbir. Kina mama waitikii.
huyu ni Umar.
Takbir.
Allahu akbar.
Umar hadha zawadi yake 70,000. Unajua hii ndio ilivyo katika game ulipo kwamba sometimes unaweza ulikuwa umepanda alafu then Ukashuka tena ukafungwa na timu ndogo sana, timu dhalili sana ikakufunga, kama ambavyo Yanga alifungwa, mnatambua, na timu ndogo sana. Kwa hivyo Dirisa na pamoja na ujemedari wake wote, lakini kwa hao mabinti wamemkalisha leo, lakini dada zake wamewaachia yeye katika viwanja vya nje vile ndio anafanya mambo makubwa. Ukienda naye huko huwa anawaburuza sana. Tabana.
Tunakuja kwa bingwa wa leo, bingwa wa mwaka huu. Takbir!
Allahu Akbar.
Watu wananuna. Takbir!
Allahu Akbar.
Naam, huyu bwana mwanangu nakubali sana, mashallah. Anaitwa Shadia Isa. Shadia binti Isa.
AKA Makonde kutoka kule kule Mtwara, lakini huyu ameachana na kabila hilo kwa sasa ni Mdengereko. Zawadi yake ni 80,000.
Takbir.
Wa 80.
Shukran wal kamalu lillah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Naam, pia wote njooni hapa mchukue zawadi. Wote mlioshiriki njooni mchukue zawadi. Mlioshiriki mashindano ya Qur'an. Wote mlioshiriki kuanzia juzu 1 mpaka 2 njooni mchukue.
Daftari dogo.
Hawa ya kwao ni kubwa kuliko zote hizo, kwa sababu hao ndio washindi.